Hey millionaire, mambo vipi? Ni Millionaire Mentor Mr. Joseph Billionaire Ndobandola hapa. Karibu katika video hii namba 3 ambayo nitakuonesha hatua 5 rahisi za mafanikio na BF Suma. Najua ushasikiliza video ya kwanza, ya pili, umepata knowledge na basics kuhusu BF Suma. Sasa hapa nakwenda kukupa hatua 5 rahisi za kuchukua ili kuweza kupata mafanikio na BF Suma. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, kaa mkao makini, sikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini andika notes, lakini baada ya hapa fanyia kazi, kwa sababu hizi hatua sio za kusoma, ni za kufanyia kazi. Hatua 5 za mafanikio na BF Suma. Hatua 5 rahisi za mafanikio na BF Suma. Hongera kwa kuanza biashara hii ya BF Suma, lakini sikia nikwambie hatua ya kwanza ya mafanikio ni nini? Hatua ya kwanza ni wewe ambaye umeanza hii biashara kuwa mtumiaji namba 1 wa bidhaa za BF Suma. Mtumiaji namba 1 wa bidhaa za BF Suma. Kwa hiyo unakuwa product of the product. Hakikisha unakuwa mtumiaji namba 1 wa bidhaa za BF Suma. Hiyo ni mafanikio, hatua ya kufanikiwa na BF Suma. Kwa nini? Kwa sababu lengo la BF Suma ni wewe kukupa afya njema, ndio lengo la BF Suma. Kwa hiyo unapotumia hizi bidhaa unazifeel, kwa sababu hauwezi kuwauzia watu kitu ambacho hukiamini. Sisi sio watu wa sales, ni watu ambao tunafanya business. Kwa hiyo unapotumia product wewe unaziamini, kwa sababu product inakwenda kutatua changamoto fulani katika mwili wako. Nimekwambia kwamba zile kahawa unazopewa tumia, tumia coffee. Kuna bidhaa ndogo ndogo, kuna sabuni, kuna dawa za meno, tumia kwenye familia yako. Consume. Mwanamke kuna Femicare, tumia. Yunzi tumia. Mwanaume kuna Expa Coffee, tumia. Tumia bidhaa na toa ushuhuda. Ndani ya masaa 48. Share your testimonial. How do you feel? Ulijisikiaje baada ya kutumia hizo coffee, kutumia hizo kahawa? Sabuni imekufanyia nini? Share ushuhuda wako kwa timu yako, kwa watu wako, na kila ukifanya presentation, seminar kwa mtu una share shuhuda mbalimbali. Umenielewa eh? Share shuhuda hizo za matumizi ya bidhaa. Na hii ni hatua ya kwanza kabisa ya mafanikio. Umenielewa eh? Kuna watu wengi ambao wanashangaa mbona hatumii bidhaa na amepata ugonjwa fulani ambao angeweza kuepuka kama angelitumia bidhaa za BF Suma. Sikia nikwambie, afya ndiyo kitu namba 1 ambacho BF Suma inajali kwako. Sikia nikwambie, afya ni mtaji. Afya ndiyo pesa ya kwanza. Bila afya hautoboi. Hauwezi kuwa unauzia watu wengine bidhaa lakini wewe hutumii bidhaa. Oh, sina hela ya kutumia bidhaa, of course mwanzoni, lakini baadaye ukishaanza kuuza product na wewe nunua product zako za kutumia. Najua kuna majenzi wengi, kuna watu wengi ambao wanaanza biashara hii hapa wakiwa na hali mbaya. Ni sawa, najua una hali mbaya ya kiuchumi, lakini baada ya kuuza product hizo hapo na wewe pata product za kutumia. Na sikia nikwambie, hii hapa inakufanya uwe loyal BF Suma. Inakufanya uwe loyal BF Suma, lakini pia utauza bidhaa kwa watu wengine kwa sababu unaamini. Umenielewa vizuri eh? Kwa sababu unaamini. Na kitu kingine ni kwamba ukiwafundisha watu wako utatengeneza jamii ya watu ambao wanaamini kwenye bidhaa za BF Suma. Ogopa sana kuwa na timu ambayo haiamini katika bidhaa za BF Suma kwa sababu haitumii hizo product. Inawauzia wengine lakini yenyewe haitumii. Tunahitaji ujenge timu ya watu ambao ni watumiaji wa bidhaa za BF Suma kwa sababu mteja wa kwanza wa BF Suma ni mwanachama. Una timu yako hapa, umeunganisha timu yako hapa, huyu anatumia, huyu hatumii. Faida ya huyu anayetumia bidhaa za BF Suma ni nini? Kwamba ipo siku hata kama akiondoka kwenye biashara, lakini anabakia kuwa loyal customer, anabakia kuwa mteja. Umenielewa eh? Kwa sababu sio wote ambao watakaa kwenye biashara miaka yao, yani kuna watu wengine ambao wataacha biashara.
Lakini najua sio wewe ambao unaangalia hii video, lakini kuna wengine wataacha, lakini wakiacha bado wako loyal kwenye product za BF Suma, sababu lengo ni utengeneze wanachama ambao watakuwa loyal, yani watakuwa ni loyal, maana yake ni mwaminifu, watakuwa waaminifu kwenye bidhaa za BF Suma hata wao baada ya kuacha kunufaika na kipato cha BF Suma. Sikia nikwambie, kwenye ndoa kuna watu wanaachana, it's okay. Shule kuna watu hawamalizi wote, hata hii biashara ni hivi hivyo hivyo, kuna watu wengine hawatamaliza, lakini tunawaombea watu waendelee, sababu ndio ombi letu. Lakini kuna wengine ambao wanapata changamoto binafsi, atakuwa ameenda masomoni, ameenda huku, lakini lengo ni kwamba umtengeneze mtu awe loyal. Kwa hiyo hata mwenyewe lazima uwe loyal kwenye bidhaa za BF Suma. Jamani, hii ni hatua ya kwanza ya mafanikio. Hii ni part 1 ya hatua ya kwanza, lakini hiyo ni part 1, yes, hiyo ni hatua ya kwanza mafanikio na BF Suma. Ndani ya masaa 48 ushashia nini ushuhuda wako. Ni hatua rahisi sana ya mafanikio na bidhaa na biashara ya BF Suma. Okay. Hatua ya pili ni nini? Ni andaa orodha. Andaa orodha ya watu ambao unafahamiana nao, watu 150 hadi watu 250. Andaa orodha ya watu unaofahamiana nao. Sikia nikwambie, hii orodha ya watu ambao unafahamiana nao, hawa ndio watu wako wa awali, ndio watu wako wa kwanza. Unajua kuna watu wengi ambao wanasikia hapa lakini hawataandaa orodha, lakini usiwe ni wewe. Ukisikia video hii hapa, nenda kaandae orodha yako, usiogope. Nunua notebook yako nzuri, andaa hiyo orodha yako ya watu unaofahamiana nao kwenye notebook yako, waandike. Usiamini akili yako, usiamini kichwa chako, andika kwenye notebook yako nzuri. Hii ni biashara yako, lazima uwe serious, lazima uwe serious kwenye biashara yako. Nunua notebook ya shilingi 5,000, 6,000, andika orodha ya watu unaofahamiana nao, watu 150. Maana ni kwamba watu 50 wanaweza kuwa wateja wa awali wa kununua bidhaa zako. Watu 50. Usipoandika hautawaona. Watu 100 waliobakia huenda wakawa wanachama wako. Maanake hawa watu 50 utaambia kuhusu product ambazo unahusika nazo za BF Suma, utawafuata nyumbani kwao, utawatumia message, utawa message, utawa DM kwamba umeanza project ya afya, na unaweza ukawaelimisha kuhusu afya, unawafuata, unawaeducate kuhusu bidhaa za BF Suma. Uzuri kwenye magazine, magazine ina elimu yote. Kunaenda na magazini yako na kipeperushi chako, unamuelimisha mtu, mfuate mtu nyumbani kwake. Angalia huyu mzee kuanzia miaka 45 na kuendelea, huyu wa afya huyo, unampiga mambo ya afya. Hii itakusaidia kupata imani kwa sababu utauza bidhaa za awali na utaingiza faida. Kuandika watu 150. Hawa watu 100 wanaobakia ni watu gani? Ni watu ambao utawashirikisha fursa ya biashara, utawaambia kuhusu business. Kumbuka kwenye biashara yetu kuna njia mbili za kuingiza pesa. Njia ya kwanza ni kuuza product, unauza. Njia ya pili, kuunganisha mtu mwingine ajiunge, awe mwanachama. Hiyo nayo ni pia njia ya kujiingizia kipato, awe mwanachama mwingine, kumsajili mtu mwingine aingie kwenye biashara yako, kama vile ambavyo M-Pesa inasajili watu mawakala, ndivyo hivyo na wewe utasajili watu kwenye biashara yako ili waweze kujiingizia kipato na wao. Unajenga team na build network, umenielewa? Unajenga network yako hapo eh. Hiyo ndo kazi ya nini? Ya orodha. Jamani, orodha hii, orodha imeelezewa vizuri sana kwenye kitabu kinaitwa Hatua za Mafanikio na Biashara ya Mtandao. Hatua, vitabu vyangu viko hapa? Hapana. Okay, tani baadaye, taangalia tu baadaye. Hii orodha hii Imeelezewa vizuri sana kwenye kitabu kinaitwa Hatua za Mafanikio. Kwenye video ile ya kwanza nilikuonesha kile kitabu, sina haja ya kuonesha sasa hizi tena. Lazima usome orodha, jinsi ya kuandaa orodha. Na nikupe tip kwamba kuna watu wa aina tatu. Kuna posers, kuna amateurs na kuna professionals. Yaani kuna wababaishaji wa kwanza, wa pili na wataalamu. Sasa hawa watu posers wana shida gani? Posers wana shida moja, yaani wababaishaji namba moja. Wao wanafanya prejudging, wanahukumu watu, wanaanza kuwawekea alama watu kwamba huyu atanunua bidhaa, huyu hatanunua, huyu atajiunga, huyu hatajiunga. Kwa hiyo posers wana shida moja, ni kwamba wanaandika orodha ya watu 10 au watu 15 au 20 na wanasema hawa lazima wataanza biashara, haya ni majembe yangu mimi. Kwa anakuwa na over expectation, anakuwa na matarajio ambayo sio halisi. Kwa wakienda kwa wale watu kuambia haraka haraka biashara, wakimwambia no, wakamturn down, anasema biashara hii haifanyi kazi. Kwa mtu anataka kuwa milionea, kuwa tajiri, aingize kipato endelevu, aingize kipato cha ziada, lakini kwa kuongea na watu 20. Hiyo inawezekana kweli? Halafu alishawafanyia maamuzi kwamba hawa lazima wataanza biashara. Ni vizuri kuwa positive, lakini huwezi kuprejudge, huwezi kuwafanyia watu maamuzi. Kazi yako ni kuwapelekea watu ujumbe. Huenda yule mtu ambaye unadhani kwamba hataingia kwenye biashara, ataidharau biashara yako, ndio huyo mtu ambaye atakuja kuanza biashara yako. Kwa watu wafanyie watu maamuzi. Oh, fulani yule ana gari, kwa hiyo yule ana hela nyingi sana. Huenda ana gari ndio, lakini anapitia changamoto nyingi za kiuchumi. Kuna watu wengi ambao wana magari, wamejenga, lakini wanapitia changamoto nyingi za kiuchumi, wanahitaji solution. Wewe hujui. Kumbe ukimpelekea mtu ile biashara ikaanza kumuingizia kipato cha ziada, anashukuru Mungu kweli. Lakini kuna watu wengine ambao lengo lao sio pesa, wana pesa ndio, lakini lengo lao furaha. Wanapenda furaha, wanapenda kusafiri kimataifa. BF Suma kuna safari. Kwa wakiona kumbe kuna safari, kwa wanakuwa wanafanya biashara sio apate hela kama wewe. Anapenda kupata furaha. Kwa ukimpelekea biashara hii hapa, kaona anaweza kujiunga kwenye hii biashara kwa sababu ya furaha. Kwa lazima unavyoandika usibague watu. Usianze kubagua, usianze kuprejudge watu kwamba huyu ataanza, huyu hataanza. Andika watu wote unaofahamiana nao, Tanzania nzima, dunia nzima, andika kwenye orodha. Usiwe mbabaishaji. Usianze kuwa, unajua kuna ile hali ya kukataliwa, yani unaogopa kukataliwa, yani unakataliwa kabla hujaanza, yani unajikataa mwenyewe katika fikra zako, unajireject, unajikataa kwamba huyu hatakubali, unajiwekea vikwazo ambavyo ni imaginable, vya kufikirika, vikwazo ambavyo vinakufanya usichukue hatua. Achana hivyo vikwazo. Share, we andika orodha. Orodha hiyo ndio network yako, hao ndio watu wako ambao watu wako wa awali. Nasikia nikwambie, lengo la kuandaa hii orodha kwa hawa watu wako wa awali ni kufanya mazoezi, kwa sababu wewe inawezekana hujawahi kufanya hii biashara, hujawahi kumwambia kitu mtu anunue, hujawahi kuuza au ushawahi kuuza vitu vingine, hujawahi kuuza bidhaa za afya. Ndio unafanyia mazoezi hapo sasa. Unafanya exercise. Hujawahi kumwambia mtu aanze biashara, ndio unafanya mazoezi sasa. Hapo ndio unafanya exercise, unafanya mazoezi ya kumwambia mtu business, unafanya mazoezi ya kufanya presentations. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hawa watu hii orodha ya watu wa awali ni watu wa mazoezi pia, lakini wengine watajiunga, wengine watanunua bidhaa zako, utapata wale watu wa awali wa kuanza biashara. Baada ya kuandaa orodha, haimaanishi kwamba utaishia hapo hapo. Kuna skill inabidi ujifunze ya ku prospect au ya ku network au social media branding and marketing, yani mitandao ya kijamii. Hawa ni watu ambao wanakunoa, lakini baadaye uta prospect, yani utakutana na watu nje, utasalimiana nao, Utachukua namba zao za simu na utawauliza maswali muhimu ambayo yanakufanya baadaye utawaita kwenye fursa ya biashara wajielimishe. Au utafanya networking, utaenda kwenye semina mbalimbali, utajichanganya na watu, uta network pale, utakuwa na contact nyingine, au utaingia mtandaoni kutoa content ili kuvutia watu ambao wanahitaji kuanza biashara. Kuna watu wengi ambao wanajiunga saizi, wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu tunaelimisha biashara na mtazamo chanya kupitia mitandao ya kijamii. Kwa unavyoandaa orodha ni kwa ajili ya wale watu wa awali, usiwaache ndugu zako. Kuna baadhi ya ndugu zako ambao watakulaumu sana, kaka zako, dada zako, mama zako wadogo, watakwambia kwa nini hawakutushirikisha. Ni bora washirikishe leo, wakatae kuanza biashara, lakini kesho wakiona umefanikiwa hawana cha kukulaumu. Kwa hiyo andaa orodha ya watu wote unaofahamiana nao, na kama uko aggressive, unajuana na watu 300, 400, 500, andika wote. Hemfikiria watu ambao umemaliza nao shule ya msingi, watu ambao umesoma nao sekondari, watu ambao unasali nao kanisa moja, watu ambao upo nao kwenye mchezo mmoja, kwenye jumuiya moja, kwenye kikoba kimoja, kwenye SACCOS moja. Watu ambao uko nao huko, watu ambao uko nao kwenye group fulani hivi la michezo, watu ambao unafahamiana nao gym, watu ambao ni wazazi wa rafiki wa mtoto wako, eh? Watu ambao kuna watu wengi tu huko. Emfikiria hiyo, emfanya jogging, fanya memory jogger hapo kidogo, fanya kumbukumbu yako ifanye kazi vizuri. Kumbuka watu ambao labda we ni mwalimu, kuna wale wazazi, unawaandika kwenye orodha sababu wanakufahamu, eh? Wewe ni mwalimu wa gym, kuna wale wanaofanya mazoezi kwako, hao ni wanachama wako, ni watu ambao lazima uandike kwenye nini, kwenye orodha yako, eh? Ukoo wa familia, yani kikao cha familia, hao ni watu wako wote hao, andika kwenye orodha watu wote hao, eh? Kumbuka watu ambao jumuiya mbalimbali ambazo umekuwepo pale, fikiria, kumbuka watu wake, wengine namba zao unazo, wengine namba zao hauna. Chukua simu yako, anza kukopi mtu mmoja baada ya mwingine. Anza kukopi mtu mmoja baada ya mwingine. Wale watu ambao hauna namba zao za simu, omba namba zao za simu. Ingia kwenye Facebook, kwenye Instagram, jua mtu fulani unafahamiana naye, ingia muombe namba yake ya simu, mwambie halo, habari ya siku, niko Mwanza saizi, mimi ni mfanyabiashara, niko Dar es Salaam sasa, mimi ni mfanyabiashara. Wewe uko mkoa gani ndugu yangu? Ah, mimi niko Arusha bana. Aisee, tumesoma wote chuo na nikumbuka, nakukumbuka. Okay, basi drop namba yako ya simu na mimi namba yangu ya simu hii hapa, tuwasiliane, kuna mambo mazuri tunaweza tukashirikishana. Una Facebook yako, una marafiki zako ambao huna namba zao za simu, lakini umesoma nao shule moja, umesoma nao chuo kimoja, umepata nao kipaimara moja, eh? Kwa hiyo andika orodha ya watu ambao unafahamiana nao, watu 150, 250 mpaka 500 wakati mwingine andika. Na kitabu kile kinaitwa Hatua za Mafanikio kimeelezea namna sahihi ya kuandaa orodha. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kuweka kolamu nne pale, kolamu nne pale. Kuna watu ambao wana ushawishi, watu ambao wana hela, wana mtaji wa kuanza biashara leo. Unajua kuna watu ambao yani ukimpa biashara akaielewa anaanza leo. Kuna watu ambao wana ushawishi, ni wale watu ambao wanafanya watu wengine wafanye maamuzi kama ya kwao. Umenielewa? Akifanya kitu watu wengine wanafuata bila kutumia akili. Ni watu wazuri sana. Kuna watu ambao ni self starter, wanafanyaga yani wenyewe maamuzi yao bila kutegemea mtu mwingine, wanafanya movement zao na wanaonekana kwenye jamii. Umenielewa? Kuna watu ambao wanafundishika, hawana kiburi, unajua ni watu ambao wapo coachable, teachable and trainable, yani watu ambao wako humble, unawajua. Yani wenyewe ni wasikilizaji, ni watu ambao hawakujaji jinsi ulivyo, hawakuhukumu jinsi ulivyo, wanakusikiliza jinsi ulivyo na wanatii, ni watiifu hao watu. Kwa hiyo unavyoandika orodha, unaweka kolamu zako hapa, unakuwa unaweka tiki zako, labda huyu Mwajuma, huyu John, huyu Salum. Je, ana tiki zote? Ana ushawishi?
Ana mtaji, ana shughuli anafanya, maana yake kwamba hata kama akielewa biashara anaweza kuianza leo. Je, ni self starter, anajitegemea kimawazo au anayumbishwa? Je, ni mtu ambaye anafundishika? Ni mtu ambaye hana kiburi, hana ego? Kuna wale watu ambao unawafuata kuwaelezea kitu, yani anakuwa anakufundisha yeye. Kwa lazima umjue huyu ni mtu wa namna gani. Umenielewa eh? Kwa unavyotiki hapa, kuna hatua inayofuata. Ukija kuwapigia simu wale watu, utaanza na mtu ambaye ana tiki 4, sababu ndio mtu ambaye ataipeleka biashara yako mbele zaidi. Sisi tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo andika orodha, acha kuprijaji watu. Andika orodha kwenye notebook nzuri, acha mambo yote kabisa. Hatua ya tatu ya mafanikio na biashara ya BF Suma nini? Unajifunza kupiga simu ili upige simu sahihi. Maandishi yangu haya hata mwandiko wangu sio mzuri sana, wewe nisikilize tu hapo kidogo. Jifunze namna ya kuwapigia simu hawa watu wako ambao umewaingiza, unawataka kuwaingiza kwenye biashara, sababu lengo la kuandika kwenye orodha inabidi uwapigie simu hawa watu, uwapigie simu hawa watu waje wakusikilize, sababu hatua ya nne hapa ni kufanya kuunganisha watu watatu kila mwezi na kufanya PPV 300 kila mwezi. Hiyo ni hatua ya nne. Kwa hiyo unavyojifunza kupiga simu ni ili uende hatua ngapi? Ya nne. Jamani, umuhimu wa kupiga simu ni nini? Kupiga simu kuna umuhimu sana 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 sana, kwa sababu unakuwa una maneno sahihi ya kuwapigia simu watu. Hivi ile ni kitabu changu kiko wapi? Kile cha hatua za mafanikio umeweka? Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujifunza kupiga simu. Kuna maneno maalum ambayo inabidi uweze kuyatumia kuwafanya watu waje uwapigie simu, waje kwenye semina wakusikilize. Umenielewa eh? Sababu lazima utumie maneno maalum ambayo yamedesainiwa kuwafanya watu wavutiwe. Watu wengi hawajui kupiga simu, wanapiga simu ovyo ovyo. Kwa kitabu hiki hapa kina maneno ya kupiga simu. Chapter ya sura ya 4 ukurasa wa 15 kimezungumzia falsafa ya kualika. Soma kitabu hapa na kina script, yani hayo maneno ambayo utayatumia kuweza kualika wewe watu wako. Kitabu kinaitwa Hatua za Mafanikio. Lakini ukiingia thegamechangersteam.com, thegamechangersteam.com pia ina elimu ya kualika. Ukiingia utajifunza pale. Umeelewa? Hiyo ni website maalum ambayo tunaitumia kuweza kujielimisha vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukijifunza kupiga simu kuna manufaa sana. Sababu unajua inabidi ukimpigia simu mtu usimwambie hey, hello ni BF Suma. Usiongee maneno mengi kwenye kumpigia mtu simu. Usiongee maneno mengi. Kuna maswali ya kumuuliza na kuna script kama za aina 4 ambazo utakaweza kuzitumia. Yaani kuna maneno ya aina 4. Kitabu hiki hapa kimeeleza hayo maneno. Kwa inabidi uyakariri hayo maneno kama yalivyo, usibadilishe badilishe mambo. Kariri hayo maneno kama yalivyo. Kwa mfano, hii script ya kwanza inasemaje hii? Kwanza unajiamini. Sababu unajua unavyoanza mtu ambaye unaongea naye hajui kama unajua hujui kupiga simu. Kwa ajili hata kama unakosea. Kwa jiamini tu. Unamtaja kwa jina, hello Faustin. Habari? Salama. Unamuuliza kama yuko mazingira mazuri, unamwambia hivi una dakika moja ya haraka hapo tuongee kwa ufupi sana. Uko sehemu nzuri?
Nasema ndio. Unamcompliment, unamsifia, nimekupigia simu sababu wewe ni mtu mwelewa sana, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu ambaye ni mpambanaji. Anafurahi, unanielewa? Ukishamsifia unaonesha thamani. Sasa nasema hivi hivi, Isaac, kwa mfano ukiona biashara inayoweza kuongezea kipato cha ziada bila kuathiri shughuli zako na kwa mtaji mdogo, unaweza kujielimisha uone kama inakufaa. Hapo umeuliza swali ili mtu akwambie utayari wake, haujamfanyia maamuzi. Umenielewa eh? Halafu unaenda tena hivi, kuna biashara ambayo nimeianza, akishasema ndio, kuna biashara ambayo nimeianza inaweza kuniongezea kuanzia 100,000 mpaka 500,000 kwa wiki kwa mtaji mdogo sana. Inaweza ikakufaa au isikufae. Ikikufaa ni vyema, isipokufaa ni vyema pia. Umenielewa eh? Halafu baada ya hapo unachagua sehemu ya kumwelimishia. Unasema kwa sababu kuna vitu vya kuona na kujielimisha na kuonja, nikikualika saa 8 kamili nyumbani kwangu kesho au ofisini kwangu au hoteli fulani, utakuwa tayari kuja nikuelimishe uone kama inakufaa au la? Huyo mtu atakwambia ndio na atakuja kwa sababu umetumia maneno sahihi. Sasa mimi sitaki niongee sana. Chukua kitabu hiki hapa, kariri script. Ziko script nyingi tu. Kuna script hapa ya kibabe ya haraka ya watu wako wa karibu. Kuna script ya watu ambao wamekuzidi kiuchumi iko humu ndani. Umenielewa eh? Lakini kuna script ya ziada ya mtu ambaye amekuja kwenye presentation, umemshirikisha, amejaza form, kuna watu wamekuandikia nyuma kwenye ile form, sababu baada ya mtu kumfanyia presentation nitakwambia hapa kuna form ya kujaza. Akishakujazia wale watu kwenye ile form, inabidi uweze kuwapigia simu, ni referrals. Umenielewa eh? Kuna script yake iko humu ndani. Kwa ukisoma kitabu hiki hapa unapata full script, unazikariri, zimeandikwa vizuri kwa Kiswahili fasaha. Kazi yako ni kukariri na kujiamini na kupiga simu. Usianze kumbabaikia mtu unapopiga simu kwa kutaka aanze biashara yako, lazima umqualify na umquantify. Lazima una kitu kinaitwa posture. Posture ni nini? Ni kwamba mtu anahitaji biashara yako zaidi kuliko ambavyo wewe unamhitaji aingie kwenye biashara yako. Shida yako ni kwamba wewe unamuonesha mtu kama unamtaka sana, kwamba akiingia wewe ndio unanufaika. Muoneshe mtu kwamba akiingia kwenye biashara yeye ndio ananufaika, sio wewe. Na huo ndio uhalisia, na huo ndio uhalisia. Kwa hiyo lazima una posture. Ukianza kumtetemekea mtu anakudenzia kwenye simu, ni biashara gani? Si uniambia kwenye simu, usiponiambia siji, mwambie si okay. Lakini biashara ambayo inaweza kusaidia kuweza kuingiza kuanzia 100,000 mpaka 500,000 kwa siku au kwa wiki. Kama unapenda njoo ujielimishe, kama upendi acha. Akishaanza kuletea kiburi mtu asikudesia, unajua, hebu nielezee kwenye simu ni biashara gani? Na unakuwa unadhani kwamba ukimuelezea kwenye simu yule mtu atakuja, atakuwa mtu wa maana. Kumbe ukimuelezea kwenye simu umeshusha thamani yako. Lazima uset naye appointment. Umeelewa vizuri eh? Sasa hapa nitakuelimisha hatua ya nne vizuri sana ili uweze kuelewa, kwa sababu kuna namna, sababu hapa hatua ya nne ni kuunganisha watu watatu kila mwezi na kufanya PPV mia ngapi? 300. Hatua ngapi hiyo? Ya nne ya mafanikio na biashara ya BF Suma. Hii hatua ya tatu ni nini? Ni kujifunza kupiga simu. Jamani, nirudi hapa juu, jifunze maneno sahihi, kuwa professional, kuwa mtaalamu. Alafu maneno haya hapa ni ya muhimu sana, kwa sababu wewe unaingia kwenye biashara leo, una nguvu na uwezo, lakini kuna mtu mwingine kesho utamuunganisha ambaye hana uwezo kama wa kwako, hana ushawishi kama wa kwako. Kwa lazima umfundishe namna gani ya kuleta watu. Kwa ukitumia mfumo, mfumo utakusaidia. Mfumo utakusaidia kuweza kujenga timu kuliko nguvu zako mwenyewe binafsi. Kwa huu ni mfumo, system. Hii ni system. Kwa tumia maneno ambayo yako hapo, alafu pia mfundishe mtu wako. Kuwa na posture. Usipige simu na kiherehere, na piga simu kwa lengo moja tu. Lengo la kupiga simu liwe ni moja, kumfanya mtu aweze kuona presentation, kumfanya mtu aje kwenye seminar au aone presentation. Umenielewa eh? Sio mwanzo kuongelea kuhusu kuku, bata, ng'ombe, baba dakika 5. Ah ah.
Simu ya biashara ni simu ya biashara tu. Dakika moja, moja na nusu ushamaliza, unapiga simu nyingine tena. Sababu unampigia mtu simu, unafanya presentation kwenye simu, haiwezekani. Soma kitabu cha Hatua za Mafanikio kupata mtazamo sahihi in full. Kwa hiyo ni kupiga simu, shakwambia hapo, unapiga simu kwa script. Nikwambie kitu kimoja kwamba unavyoona Vodacom ukiwapigia simu wale watu mitandao, kuna namna wanaongea, hizo ni script hizo. Jinsi ambavyo chupa za Coca-Cola zinapangwa kwenye friji ni script, hawapangi ovyo ovyo. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo kila kitu ni script hapa duniani, ni mfumo. Jifunze script sahihi za kupiga simu, jifunze mtazamo sahihi wa kupiga simu, kajielimishe, kariri hizo script, sababu script hizo jamani zimejaa maswali ili mtu aseme yes, aseme ndio. Ukiona biashara ambayo inakuongezea 100,000 mpaka 500,000 kila wiki kwa mtaji mdogo, uko tayari kujielimisha uone kama inakufaa? Hilo ni swali. Hujamwambia inamfaa, alafu unasema inaweza kukufaa usikufaa, eh? Ikikufaa ni vyema, isikufaa ni vyema pia. Kuna vitu vya kuona kujielimisha. Nikikualika sehemu, umenielewa eh? Sasa sikia nikwambie, hizo ni script. Hatua ngapi? Hatua ya tatu. Hatua ya nne ni unganisha watu watatu kila mwezi, nafanya PPV 300 kila mwezi. Hatua ngapi hiyo? Ya nne. Hapa ndio kuna power of three. Sasa hawa watu hawa ambao umewapigia simu ambao walikuwa kwenye orodha, sasa hawa ni watu ambao sasa unataka waanze biashara na wanunue product. Tuanze kwanza kwenye kuunganisha watu wangapi? Watatu. Iko hivi, ili uweze kuunganisha watu watatu kwa mwezi, maana yake ni kwamba inabidi watu 30 uwafanyie presentation au semina, yaani waone biashara, watu 30 waone biashara, kwa sababu iko hivi, kila watu 10 anajiunga mtu mmoja ambao wamefanyiwa semina kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwenye kila watu 10 ana join mtu mmoja. Lengo lako hapa ni kufanya kwa mwendelezo, kwa at least watu 30 kila mwezi umeshawafanyia presentation. Maana ni kwamba hapa kwa siku moja angalau mtu mmoja. Sasa mwezi una siku 30. Ndugu yangu, kwa wewe ambao uko part time unafanya kwa muda wako wa ziada, je, unashindwa kumwambia biashara mtu mmoja kwa siku? Unashindwa kumfanyia presentation mtu mmoja kwa siku? Yeah, inawezekana hata kama uko busy kiasi gani. Na nitakufundisha hapa aina za semina, aina za semina uweze kuelewa aina za semina hapa, nitakufundisha hapa, sababu ya hatua ya nne ni hatua muhimu sana. Umetoka kule juu, umetumia product, umeandaa orodha, umejifunza kupiga simu, sasa unapiga simu na hiyo orodha ili kuzalishia matunda ya watu 150 inabidi uweze kuiprocess kwa muda mfupi. Sio hao watu 100 unatumia miezi 3 kuwapigia simu. No, tumia wiki moja wapigie simu watu wote, jua wanakuja kwenye semina ya biashara au hawaji. Watu wote, piga simu kwa watu, iprocess orodha yako kwa muda mfupi, usikae nayo muda mrefu. Watu unakaa nayo muda mrefu, hujawapigia simu ndugu zako muda mrefu sana. Piga simu ndugu zako wote, piga simu shangazi zako, waambie kuhusu biashara. Wakikataa it's okay. Kwani Yesu alimkatalia wengine? Muhammad si alimkatalia wengine? Ndio hivyo, ni kawaida tu.
Rejection ni kawaida na sio lazima wakubali wote, sababu hii sio biashara ya kila mtu, ni biashara ya watu ambao wana njaa ya mafanikio. Sio, tumeelewana vizuri? Sasa hii ndio structure kwamba angalau kila siku umefanya semina ngapi? Moja kwa wastani, at least per day umefanya semina moja kwa wastani, ili ufanye semina ngapi? 30 kwa mwezi, ili upate watu wangapi? Watatu. Na hii hapa unafanya kwa mwendelezo miezi 18 mfululizo unafanya hivi, umenielewa eh? Sasa ili usichanganyikiwe zaidi hapa, ni kuelimisha tu kitu kidogo hapa kwamba ni rahisi kumfanyia mtu presentation. Kwanza kuna kitu kinaitwa one on one, yaani umempigia mtu simu ambaye unafahamiana naye, mmemwita, mmekaa hapo, umemwelimisha biashara. Kumbuka unatumia nini? Unatumia magazine. Magazine hii hapa kumwelimisha mtu nini? Business. Unatumia magazine hii hapa. Tumeelewana vizuri eh? Magazine hii hapa unamwelimisha mtu biashara vizuri kabisa. Haya, one on one maana umekaa naye unamuelimisha. Two on one maana yake ni kwamba uko na kiongozi wako sasa. Kiongozi wako anamuelimisha mtu wako huku unasikiliza ili uelewe, lakini hiyo sio lazima sana. Wewe unaweza, sababu unaanza hivyo hivyo. Sikia nikwambie, presentation yako ya kwanza na ya 20 havitafanana, uta improve polepole. Umeelewa vizuri eh? Uta improve polepole. Semina yako ya kwanza na ya 20 au ya 30 itakuwa havifanani, sababu mwanzoni unaanza unababaika, unajiumauma, lakini wewe jiamini tu, utavyoendelea kufanya utakuwa better zaidi, utakuwa vizuri zaidi. Umeelewa eh? Two on one. Kuna semina ya ukumbini, yani ya ofisini. Kama uko Dar es Salaam, kuna Ilala Boma, jengo la chama cha walimu, makumbusho, kuna ofisi fulani, kuna semina inafanyika pale, unaalika wale watu wako wanakuja kwenye nini, kwenye hiyo semina, wanajielimisha kuhusu biashara. Sisi tumeelewana vizuri eh? Lakini nne, kuna Google Meet. Google Meet hii ni semina ya online ya mtandaoni ambayo mtu wako unamwalika aje mtandaoni, unamwambia apakue application ya Google Meet Play Store au App Store, au ai-update application yako, utamtumia linki maalum ambayo atajielimisha. Umenielewa eh? Ehe. Asa hii ni njia nyingine. Njia ya tano ni njia gani? Ni ya kutuma link. Link inaitwa The Game Changers Team dot com. TheGameChangersTeam.com. Kwenye hii linki hii hapa kuna video. Hii video nimerekodi mwenyewe ambayo inaelezea biashara. Kwa ukimtumia hii linki mtu, manake ni kwamba akisikiliza ile video kuanzia mwanzo hadi mwisho, manake umefanya presentation. Kwa lazima umpigie simu yule mtu kujua kama ameelewa kitu gani, nini kimemvutia, na kama amesikiliza video kuanzia mwanzo hadi mwisho, umclose. Maanake ukishafanya hicho kitu, maanake ni kwamba huyo mtu kaona presentation, awe kafika hajafika, lazima ameona presentation. Hiyo ni hatua ya nne, kwa sababu ili uweze kuunganisha watu lazima ufanye presentation, lazima uanze kujiamini, ukae na mtu ufanye presentation, au umwite Google Meet au umtumie link ya thegamechangersteam.com. Kwa unapopiga simu kule juu kwamba nikikutumia link ya fursa ya biashara ili uweze kujielimisha, link yani video, uweze kujielimisha kuhusu fursa ya biashara, utakuwa tayari kujielimisha? Mwambie nakutumia linki hapa dakika 20 ina video ya kujielimisha, nikikutumia saizi hapa utakuwa umemaliza saa ngapi kuiangalia? Eh? Kwa ushampigia simu unamtumia linki.
Eh? Kwa wale watu ambao unafahamiana nao, unaweza kuwatumia pia linki wakaingia wakajielimisha kuhusu fursa video, wakasema video ya biashara. Unakuwa fanya presentation. Na recommend watu wale ambao mko busy makazini, tumieni linki ya thegamechangersteam.com, mtumie mtu aangalie video. Baada ya kuangalia video umclose, sababu lazima upate feedback. Mtu kaangalia video hajaangalia, lazima umuulize mtu atamaliza kuangalia video saa ngapi ili uongee naye tena. Sikia nikwambie kitu kimoja kwamba unavyomfanyia mtu semina ya aina yoyote, lengo ni kupambam. Yaani unapanga mkutano baada ya mkutano. You book a meeting from a meeting. Ukipanga mkutano, umemtumia mtu link ya thegamechangersteam.com, ameangalia, hajaanza biashara, unamwalika kwenye nini? Kwenye Google Meet, anasikiliza. Unamleta wapi? One on one, unamfundisha. Unamleta wapi? Ofisini. Huyo lazima aanze biashara. Kwa nini? Umempitisha kwenye mchakato ambao utampatia imani, unamfanya aweze kuona biashara iko serious. Jamani, kuna video ambayo nimeitoa, video ambayo inaelezea namna ya kutumia website ya thegamechangersteam.com kushare fursa ya biashara na kujielimisha. Sikiliza hiyo video, ipo kwenye YouTube channel yangu, jinsi ya kutumia website ya thegamechangersteam.com. Kama hujaiona, mwambie kiongozi wako akutumie, sababu kuna watu wengi ambao wanasema niko busy, niko busy, niko busy, lakini sikia nikwambie, haushindi kumtumia mtu hii link. Na nikwambie kitu kimoja, iko hivi, usimtumie mtu tu link pap, lazima umuulize. Kama uko busy hata kwa message, hey, vipi rafiki yangu, poa hivi? Ukiona biashara ambayo inaweza kuingizia kwa kipato cha ziada bila kuathiri shughuli zako, lazima umcompliment bana, nimekutafuta sababu wewe ni mpambanaji sana. Kwa lakini kupiga simu ni very effective. Very effective. Ukishampigia mtu simu kwa script akakubali, ukamtumia link akajielimisha, umemfanyia presentation. Eh? Kwa hiyo ndio hivyo jamani, hivyo ndio rahisi kufanya presentation, hivyo ni rahisi, lakini lazima uanze kuwa na nini? Na orodha. Hii ni hatua ngapi jamani? Hatua ya nne. Hatua ya nne. Hatua ya tano ni nini? Ni wekeza miezi 18 mfululizo bila kuangalia nyuma wala mbele. Unavyoanza hii biashara inahitaji uvumilivu, inahitaji kuweza kujifunza kila siku, uwekeze kwenye akili yako, kwenye mindset yako. Hii miezi 18 unakuwa unafanya kazi ambayo nimekuambia hapo juu, lakini on top of it ni kwamba unakuwa unajenga mtazamo wako, unajifunza skills mbalimbali, unaongeza skills mbalimbali. Umenielewa eh? Sababu sikia nikwambie, kuna watu ambao wana mhaho, anataka aingie leo afanikiwe kesho, afanikiwe leo leo. Amna, kila biashara inahitaji muda. Miezi 18 ni miezi maalumu ambayo wewe utawekeza mwendelezo ukifanya presentations na kushughulika kila siku kuweza kufanya biashara yako iweze kwenda mbele. 18 month ni miezi ambayo inapima ubora wa kazi yako na ubora wa biashara yako na namna ambavyo umeamua kujitoa kwenye biashara yako. Wekeza, lakini hapo unakuwa unajenga fikra za mafanikio, unahudhuria seminars mbalimbali, trainings mbalimbali. So it makes sense.